Young Africans
Yanga baada ya tangazo la mechi imeahirishwa, Yanga alienda uwanjani akwenda,
Yanga alipeleka timu uwanjani
na alivyotoka pale akaenda Bunju.
akakawa kesho yake. Sasa Justin, watu wajaribu kuhoji kwamba kama Young Africans anaamua kucheza mechi zingine na mechi ya dabi anaikataa, anasema kwamba bodi ile hana imani nayo. Kwa nini Yanga wasigomee mechi zote za ligi kuu? Kwa sababu bodi inayoendesha ile ligi, mechi zote zinazochezwa ni wale wale. Mdau sasa hapa anasema kwa nini wanagomea mechi moja wakati bodi ni ile ile? Bodi ndio inamuongoza mechi ya Yanga na JKT, bodi hiyo ndio Yanga na Prison. Bodi, kwa nini una imani nayo? Kwa nini usigomee mechi zote zilizobakia za bodi ya ligi? Kwa nini ugomee mechi moja tu?
Kiutaratibu Yanga hakuwa na haki ya kumzuia Simba kufanya nini? Mazoezi. Na ukimzuia mtu kufanya mazoezi, kanuni sipo, vipengele si vipo, kanuni na faini zake si zipo, si ndivyo?
Mtazamaji, tupo hapa na mchambuzi Justin Kessy. Baada ya yote alitokea katika industry ya michezo Tanzania, mchambuzi mahiri kabisa wa kandanda hapa nchini, na kazi kubwa ambayo ameifanya mpaka kufikia sasa tangu msimu unaanza na sasa hivi tunakwenda kuhitimisha msimu wa NBC ama msimu wa NBC Premier League, ligi kuu soka Tanzania bara, mdhamini mkuu akiwa ni NBC. Tupo na Justin Kessy, habari yako brother?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sisi tumefurahi kukuona. Jambo kubwa ambalo linaendelea hivi sasa ni kwamba Young Africans inaelezwa kwamba dabi huenda akaicheza kwenye program ya kurudi kuelekea mechi. Tayari timu imeingia kambini kwa ajili ya kuandaa na mchezo unaofuata. Mchezo unaofuata ni dhidi ya Simba Sports na wao washaingia kambini. Baada ya Simba Sports kuna mchezo unafuata tarehe 18. Labda watu hawajajua, labda kinachoendelea ni kwamba wanasubiria mechi tarehe 18 au Simba Sports. Unafikiri nini ambacho Young Africans wanakifanya kama tahadhari ama ni kitu gani kuthibitisha kama wameingia kambini?
Mimi kwangu kama kweli Yanga kuna huo mchezo wanaotaka kuufanya kwamba hawatacheza alafu watacheza, kwanza watakuwa wamewakosea mashabiki wao wale ambao hawajui yanayoendelea ndani, kwa sababu itakuwa kama surprise, ndio?
Sawa sawa.
Lakini pili, tutakuwa sasa sisi ambao tunaamini tulikuwa tunalilia mpira wetu uchezwe katika utaratibu sahihi, halafu zikatumika njia ambazo sio sahihi, na wao wakarudi nyuma kuanza kutumia hizo busara na hekima kuufanya kuwa utaratibu, pia hata sisi watakuwa wametukwaza, which is wanaweza wasipoteze chochote, sisi sio chochote, sio mali kitu, sawa. Lakini ukweli ni kwamba sisi kilio chetu kwa baadhi ya waandishi wa habari, baadhi ya wachambuzi wanaiona tija ifike pahala mpira wetu usimame na kufuata utaratibu unavyotaka, hususan kanuni ambazo zimewekwa za soka, sawa eh?
Sawa sawa.
Kwa kama ni tetesi sawa, naweza nikakuelewa ndugu yangu Baraka, lakini kama ni kweli wamewakosea sana mashabiki wao, kama nilivyopata kusema mwanzo, mimi binafsi sitarajii kuiona Yanga ikienda uwanjani Juni 15. Sitarajii, sisemi sitaki. Elewa Kiswahili. Naweza kusema sitaki afu ikaenda. Kwa mimi sina mamlaka ya kukataza, si ndivyo? Sitarajii maana yake sitegemei wao kuwaona kufanya hiko kitu, kwa sababu sidhani kama Yanga watakubali kurudi nyuma na kuamua kuwa wanyonge kiasi hiko, kwa sababu kunaonekana kama kuna dhamira ya wazi ya kutaka kutambiana, kuoneshana umwamba.
Utegemei.
Mimi nataka nione afu mwisho wa siku umwamba, ubabe na utaratibu, kipi ambacho kinatakiwa kufuatwa, kwa sababu mwisho wa siku CAF, FIFA ndio watakuja kuingilia kama sisi hapa ndani tumeshindwa wenyewe kufanya kinachotakiwa.
Unaamini njia ya Young Africans kugomea mechi ni njia sahihi ya kutibu tatizo?
Yanga haijagomea mechi. Yanga ilienda uwanjani tarehe 8 Machi. Si ndio kalenda ya mchezo namba 184 ulipangwa? Ni 184, si ndio? Si ndio tarehe ilipangwa hiyo?
Ni bodi ya ligi wanasema kwamba washapanga tarehe nyingine ya mchezo na ule mchezo waliuahirisha
Ile imeenda wapi? Kwa sababu zipi?
kwa sababu za kiusalama na muongo wa rushwa, kuonekana kama kuna rushwa.
Usalama. Yaani mimi nimewasiliana na nyinyi Matole na S500. Tuna zaidi ya wiki mbili hatufanye interview.
Alafu nikafika nikakaa pale napata chakula changu, niwaambie tu nimekaa kwa sababu za kiusalama, nimeona leo nisifanye interview, nitakuwa nimewatendea haki. Hakuna maandishi yoyote, lakini kiubinadamu nitakuwa nimewatendea haki.
Binadamu. Itakuwa tuambie kabla. Yes. Kwa leo haitowezekana.
Yes. Lakini saa 3 asubuhi tarehe 8 Machi 2025, tangazo 3 kamili kwenye ligi kuu na TFF ilikuwa liko kolabo, tangazo kwamba ile siku tulikuwa tukiisubiri ya Kariakoo Derby imefika, mechi ipo na hakuna kipengele.
Mpaka saa 5 asubuhi mechi ipo.
Yes, 3 asubuhi ndio muda wa kazi, huo ndio muda wa kazi rasmi.
Barua ikapanda.
Watu wakaongeza spidi ya kukata tiketi ule muda mpaka imefika saa 6 saa 7 ndio linatoka tangazo mechi imeahirishwa, tayari tiketi zimekatwa. Wale watu 40,000 vipi? Tusirudi nyuma tena kule Baraka. Mimi nataka utaratibu ufuatwe.
Taratibu ufuatwe. Young Africans,
Yanga baada ya tangazo la mechi imeahirishwa, Yanga alienda uwanjani akwenda.
Yanga alipeleka timu uwanjani.
Na alivyotoka pale akaenda Bunju.
Akakawa kesho yake. Sasa Justin, watu wanajaribu kuhoji kwamba kama Young Africans anaamua kucheza mechi zingine na mechi ya dabi anaikataa, anasema kwamba bodi ile hana imani nayo. Kwa nini Yanga wasigomee mechi zote za ligi kuu? Kwa sababu bodi inayoendesha ile ligi, mechi zote zinazochezwa ni wale wale. Mdau sasa hapa anasema kwa nini wanagomea mechi moja wakati bodi ni ile ile? Bodi ndio inamuongoza mechi ya Yanga na JKT, bodi hiyo ndio Yanga na Prison. Bodi, kwa nini una imani nayo? Kwa nini usigomee mechi zote zilizobakia za bodi ya ligi? Kwa nini ugomee mechi moja tu?
Malalamiko ya Yanga tuyaweke specific kwa sisi ambao walau tumeelewa kidogo, sio sana. Ni kwamba hawana imani na bodi ya ligi kwa sababu iko upande mmoja wa Simba. Hawajasema hawana imani na bodi ya ligi kwamba inaendesha ligi vibaya, ila ligi inawapendelea Simba. Sasa Yanga hachezi mechi zote za Simba. Yanga ana mechi na Simba mechi hizi mbili. Ya kwanza iliamuliwa akapata ushindi wa goli 1. Ya pili Simba hajaenda uwanjani. Sababu za kwenda uwanjani kwa maelezo ya Simba ni kwamba hawakwenda uwanjani kwa sababu walizuiliwa kufanya mazoezi kwenye uwanja wa ugenini. Sawa, saa 3 za usiku. Haijalishi. Unapoenda ugenini Baraka, kiutaratibu, hii ni nchi ambayo inaendeshwa kwa utaratibu na sheria, sawa? Simba hawakufanya mawasiliano na meneja wa uwanja. Simba hawakufanya mawasiliano na bodi ya ligi. Simba hawakufanya mawasiliano na klabu ya Yanga ambao ndio wenyeji waliokuwa wanamiliki hiyo uwanja. Simba walienda kwa kutumia kanuni na wataka wao kufanya mazoezi. No doubt. Walivyofika pale Yanga wamekuwa na wasiwasi nao kwa muda ule, mabasi mawili wakaelezea na kile ambacho kilielezwa. Simba wakazuiliwa. Kiutaratibu Yanga hakuwa na haki ya kumzuia Simba kufanya nini? Mazoezi. Na ukimzuia mtu kufanya mazoezi, kanuni sipo, vipengele si vipo, kanuni na faini zake si zipo, si ndivyo?
Nieleze.
Ikawaje? Kwa nini kanuni haikufuata? Sasa Yanga angepigwa adhabu yake. Kwa nini umemzuia mwenzio? Kama kuna faini angelipishwa, kama kuna chochote kile angeadabishwa kutokana na mujibu wa kanuni, si ndio? Kwa nini mechi iahirishwe?
Sawa. Just in case.
Ngoja.
Naam.
Kwa Simba wangeruhusiwa kufanya mazoezi, ingekuwa usalama upo kesho yake wa mechi. Yaani sababu za kukosa usalama uwanja wa Benjamin Mkapa ulipatikana baada ya Simba kuambiwa wasicheze.
Hiyo kitu shaongea sana just in case.
Baraka, kwa nini tunatoka kwenye, yani wewe umeniuliza hivi, Yanga anagomea mechi. Nimekwambia Yanga hajagomea mechi.
Kagomea mechi moja.
Ipi?
Kasema hana imani na bodi ya ligi. Lakini bodi ya ligi hiyo hiyo.
Amegomea.
Bodi kwa maana kasema hachezi mechi iliyo mpango wa tarehe.
Baraka, Yanga amegomea mechi lini? Haijafika tarehe 15, siwezi kumkaunti Baraka. Yaani mimi mwanahabari, mimi kazi yangu ni kuhabarisha kilichotokea au kilichotaarifiwa.
Sawa sawa.
Yanga wamesema hawachezi. Sawa? Simba walisema hawaendi uwanjani, si ndio? Kwa sababu ipi?
Na kupeleka timu uwanjani.
Ngoja, kwa sababu ipi?
Wanasema kwamba hawakutendewa haki, hawakufanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo.
Simba walikuwa na mamlaka ya kuvunja ile mechi.
Walikuwa hawana mamlaka, ila walitoa malalamiko kwenda bodi ya ligi.
Bodi ya ligi walikuwa malalamiko kwa wapi? Kwenye bodi ya ligi.
Ndio.
Bodi ya ligi ikaamka saa 3 asubuhi ikaweka tangazo mechi ipo.
Kwamba mechi ipo. Na mpaka saa 5 wamesema mechi ipo.
Sawa eh?
Ndio.
Alafu sasa kwa sababu ipi Simba hajafanya mazoezi?
Mpaka saa 9 wakasema mechi imeahirishwa. Kiusalama na kutokana na mazingira ya rushwa.
Ni Simba alisema hajafanya mazoezi, hajaenda uwanjani. Yaani unajua Baraka, msio watumwa. Yaani kwa sababu tu nitatukanwa kwenye S500 au Matole. No, I can't, no, me I don't care much. Umeelewa? I have my family, very good family. Umeelewa vizuri eh? Natumikia na kazi yangu, naonekana vizuri na akili timamu. Yaani wewe ukinitukana I don't care. Ujinga ulifanywa na bodi ya ligi. Simba hana kosa.
Simba anakosa.
Simba ametoa malalamiko yake kwamba mimi sitakwenda uwanjani kwa sababu nimezuiliwa, ili Yanga apewe adhabu.
Sawa sawa.
Simba ameshtaki ili Yanga aadhibiwe. Simba hakushtaki ili mechi iahirishwe.
Sawa sawa.
Simba hajamtuma, hamna sehemu Simba amesema mechi iahirishwa.
Sawa sawa.
Yeye amesema haendi. Wewe nenda kwenye utaratibu sasa. Angalia, Simba amegomewa mazoezi, si ndio? Hii itaathiri nini kwake? Ni kwamba Yanga inabidi aadhibiwe. Muadhibu Yanga. Muadhibu Yanga. Mechi imeahirishwa. Aliyesababisha, yani mechi imeahirishwa kwa sababu ipi Baraka? Yani tupate jibu hapo kwanza. Ile haijaathirika Yanga pekee jamani. Hata nyinyi kibiashara ile siku yenu.
Umeathirika. Sio nzuri. Bwana Justin Kessy. Sasa nini ambacho unakiona kinachokwenda kutokea? Kwa uzoefu wako wa kufuatilia football ya Tanzania, unaona nini kinachoenda kutokea baada ya Yanga kutopeleka timu uwanjani, afu Simba akapeleka timu uwanjani akapewa pointi 3?
Ligi sawa. Ligi ina timu 16. Ligi ina timu 16.
16.
Wenzetu Uingereza, Italia, Uhispania na mataifa mengine wana timu 20. Wana UEFA Nations League, wana UEFA Champions League, wana Conference, wana Europa, wana michuano kibao, Euro ipo wanayo, World Cup qualify wanazo, wana UEFA Nations League. Unajua UEFA Nations League ipo.
Najua.
Sawa, lakini ligi zimekwisha.
Ligi?
Zimeshakwisha. Au bado ligi hazijaisha Uingereza?
Ligi zimeisha.
Kwa nini Tanzania timu 16 ligi haijaisha?
Nategemea na muda ulioanza.
Muda hamna cha muda, nyinyi hamna mnachoweza. Mnaweza Instagram, Facebook, YouTube kutukanana. The only thing you focus ni vitu ambavyo havina msingi. You guys supposed to ask right now, national team zimeshaanza kuitwa. Tunataka tujiandae na chani. Chani inafanyika kwetu Baraka. Viwanja chenyewe tu tayari mtitie maji tia maji. Finali Simba litakiwa ifanyike Benjamin. Tukamilishe vitu vya msingi. Yani litakiwa TFF na bodi ya ligi idili na vitu vya msingi muda huu. Sasa hizi tushapata call up ya awali. Sasa hizi tushapata call up ya awali kwamba hawa 30 wataenda kwenye kambi, watachujwa, watabakia 23. Ndio vitu vya msingi muda.